Kitu kingine, mashosti zangu mashabiki, kuna ingine video niliwahi kutoa sababu ya udada naye niuliza kuhusu sehemu za siri. Sehemu za siri kuna vitu unaweza ukaweka kama vitu simple tu, lakini si kila mtu anakupa dawa unatia. Kuna hizi mbaazi, nishakazungumzia mbaazi mpaka nikaziposti mbaazi, majani ya mbaazi. Yale majani ya mbaazi ni chakula, sio mabaya kwa kutumia, hayawezi kukuletea madhara, hayawezi kukuletea kansa wala infection. Nikawatolea video ya karafuu, nikamwambia mnaweza mkawa mnatumia maji ya karafuu. Hicho kitu nilikiongea, sijui baadhi yenu hamfuati video zangu ndiyo maana hamuoni, ila niliwahi kutumia maji ya karafuu, tena niliweka kwenye kichupa nikawaonyesha. Nikawaonyesha mbaazi, majani ya mbaazi. Mbaazi kuna watu wengine wanazila kama maharage, ya zile mbegu zake yanaota kama maharage, unamenya unakula. Sasa yale majani yake ambayo hayajakomaa, yale ni dawa unaweza ukaweka sehemu zako za siri. Kama kwa ule mwanamke mwenye yuko wazi sana, labda ndo umbo lake, sio uhuni ndo unamfanya wazi, yani ndo umbo lake. Na kuna ule ambaye amepooza sehemu za siri, ndo umbo lake, anaweza akatumia majani ya mbaazi yale ya kukau, yale yameshakoma sana. Yakishakoma sana unayavilinga tu kwa mkono, hayawezi kukudhuru sababu kile ni chakula. Ni simple tu, akiwezi yani akiwezi kuletea tatizo lolote, ili mradi uwe tu na bidii ya kuyatumia. Ni dawa nzuri sana. Nafikiri niliwahi kuambia hata karafuu niliwaonyesha. Ukitaka usi unapata pata infection, kuna wanaume wahuni wahuni waendaenda nje wanachiti sana, wanaleta ma infection. Ukiwa unatumia maji ya karafuu itambaki mwenyewe infection yake. Ukiyachukua tu maji ya karafuu kaweka vizuri, yakachenji kala, yakishachenji kala, na kwa kila ukaenda chooni unajisafisha na ile maji ya karafuu, hauwezi ukapata infection hivi hivyo ovyo. Is not.